Kwingineko, azma ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu imepigwa jeki zaidi baada ya chama cha PNU kutangaza kumuunga mkono. Chama hicho kimesema kitafanya kazi na Jubilee na vuguvugu la Azimio la Umoja. Katika kongamano la wajumbe wa chama cha The Party of National Unity kwenye ukumbi wa Bomas hapa Nairobi, hoja ya kumuunga mkono Odinga ilipitishwa kwa sauti moja. Wajumbe wa chama hicho wakitangaza kuwa mstari wa mbele kujiunga na vyama vingine kuingia katika Azimio la Umoja. Aidha, Odinga aliyehudhuria kongamano hilo amesema ni fursa nyingine ya kuungana na kufanya kazi na PNU kutimiza miradi ya maendeleo walioanzisha na Rais mstaafu Mwai Kibaki kwenye serikali ya mseto.
Hey.
Kiongozi wetu wa chama ya PNU, umetumwa na hawa wananchi na wamekutuma leo, jua likiwa juu likiwaka. Wale watu wengine wanajaribu kuingia hapo na chama zingine wakitaka kiti ya deputy president, tuwaambie kimepatikana.
Sisi democratic forces in the country that want a better Kenya for us, that want to bring unity, that we want to build a future for all of us and for our children and our children's children, will rally behind President Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga kwa hii movement inaitwa Azimio la nini? La Umoja.
Destiny is knocking at your door, saying to you, open your door, join hand with others. Join hand in others into Azimio and form the next government of the Republic of Kenya. Do you agree?
We know how we transformed this country with President Mwai Kibaki as president, Raila Odinga as prime minister, and Uhuru Kenyatta as deputy prime minister and minister for finance. Let us come together and do it again. Let us avoid people who have failed us before, because they will fail us again.